Tuambie majina yako na utuambie tuko wapi hapa.
Kwa majina naitwa Steven Mwangaza. Mimi ni chairman wa vijana katika eneo la Bumula constituency. Kuna kikundi inaitwa Bumula Paragonic Youth Union. Anano khuli Tabti Village nochene naba eli Bumula ward eneno bali Tabti constituency. Ne daraja ino yefwe niyo sifuniana. Daraja ino watu wamelia, wapiga kura wamelia kwa muda mrefu sana. Hakuna sauti ambayo imetoka wakatusaidia, wakasikiza sauti yetu wakatusaidia kujenga daraja. Hii daraja mnapo mvua inaponyesha, we are only having one culvert here, na the moment mvua ikinyesha kidogo tu maji inajaa hadi juu, na wanafunzi wako wanaenda huko ng'ambo, kuna wanafunzi wengine wanatoka ng'ambo wanaenda huko juu. Sasa wananchi wa Tabti wamelia sana, hakuna mheshimiwa yote amesikia kilio chao. Na Mheshimiwa Jack Wamboka, he's about PRs. Mheshimiwa, tulipigia kura mingi lakini umetu let down. Na 2027 yole sisi tutamark mtihani wako. Hatukuchuki, lakini this is just development that you are supposed to do. This road is from this is just road, Kera Road. Na Mheshimiwa Wamboka tumelia kwa muda sana, lakini for now we are just saying enough is enough. Hii daraja inatakana uunde na sisi tafadhali, because we voted for you. Mheshimiwa Jack Wamboka, tunakuomba uunde daraja.
Hii barabara inatoka wapi inaenda wapi?
Hii barabara inatoka Mateka, from Mateka enda Bumula, from Bumula to Mianga, na magari mingi zinapita hapa, wanafunzi wengi wanapita hapa. Hii barabara imeharibika hapa, penye tunaangalia hapa hivi, hapa ni shimo, hapa ni shimo. Tumejaribu kuweka mawe, lakini the moment mvua inanyesha inaenda na hii nini maji inaenda mchanga. So what you are supposed, Mheshimiwa Jack Wamboka, ndikani daraja raise up juu na sisi tafadhali, because it's your role. We kitu iko tukupeleka huko hivyo utufanyie maendeleo, na for sure you have failed. Stima kwa hata ndani ya iko, uliagiza stima, uliagiza magorofa, gorofa haziko. Mheshimiwa Jack Wamboka, in Tabti area from South Bukusu ward, you have really failed us. Mheshimiwa, kama uelewani hata na MCA wetu, Mheshimiwa, sisi wananchi hatuna ubaya na wewe. Tufanyie maendeleo kwa sababu if you have decided to punish our MCA, area MCA, Mheshimiwa Sudi Busolo, yule umempunish as an individual. Mbona usifanyie wananchi wa Tabti kazi kwa sababu tukupigia kura na kwa kwako ulichukua 90% of votes. Na Mheshimiwa Wamboka, sisi tunakupenda, si kwa ubaya. We are just reminding you utufanyie kazi because this is your work.
Mara ngapi mmepeana ripoti kwa ofisi ya mbunge, na ni kweli kwamba hii barabara na hii daraja inafaa kujengwa na NGCDF?
Mnatengeneza daraja?
Tunataka unde. So tunamwambia unde. So kitu nyiko Mheshimiwa Jack Wamboka, mimi nakumbuka matanga hapo hivyo nilikwambia, nikakwambia life life. Mheshimiwa, sasa hivi imeisha 3 months from August. Nikwambia Mheshimiwa Wamboka, Jack Wamboka, hii daraja ni mbaya sana. Daraja mbovu. Wewe nilikwambia the moment wewe ukikuja huku hivi kwa matanga, wewe una hepo na kuja njia mzuri. Lakini wananchi wa Tabti wanaumia sana na wananchi wa Bumula wanaumia kwa ujumla. Mheshimiwa Wamboka, tunataka maendeleo. Tumekuambia more than 7 times. Enough is enough. We are not going to beg you. We are not desperate. Na hii ndio ufanye. Unless soon we are coming for demonstration. Na utajua utakuja kwa ofisi yako CDF Bumula, kwa sababu hiyo ofisi imejaa ukora na wizi. Pesa ya maendeleo watu wanakula huko hivyo, na hapa hivi daraja tu watu wanaumia. Unde daraja, pesa inaibiwa huko CDF huko hivyo. Unde daraja. Wewe unafanya kazi mzuri sana Mheshimiwa Jack Wamboka, lakini watu wako wenye kwa ofisi ya CDF wanakuangusha. Na kama wanakuangusha, si tunaona watu wa ofisi ndio ni wabaya. Watu wewe mwenyewe ukiwa mzuri, tunajua kama ni mzuri, tunajua ni mzuri, lakini watu wako ofisi ndio wanakuangusha. Na sisi wote hatutasema watu wa ofisi wanakuangusha, sema mbunge has failed. Mheshimiwa Jack Wamboka, tafadhali tunakuomba ukuje uunde daraja. Watu wameumia sana na tunasema enough is enough. Bure wewe mwenyewe jichimbia kaburi yako. 2027 tutamark mtihani, tutasaisha mtihani na tutaanza na hii daraja. Stima uliagiza, gorofa uliagiza, hakuna kitu nyumba yako umefanya. Hakuna structure yote umeleta about intact. Hakuna maendeleo yote umeleta. Mheshimiwa Jack Wamboka, umepiga PR na tunasema enough is enough. Kama bursary, ulikuwa na campaign ya during your manifesto. Ulisema bursary will not apply. Watakuwa na plant bursary. Sasa hizi wanafunzi wana apply bursaries, unawatoa kwa hivyo through vetting. Because unasema ni mtu fulani, mrengo fulani, mtu kutoka familia fulani au kusupport. Mheshimiwa Jack Wamboka, enough is enough. Na tumesema na turudi nyuma. Mheshimiwa Jack Wamboka, ufanye maendeleo, fanya kazi yako, acha kelele mingi, acha kelele national politics, kuja ufanyia wananchi wa Bumula. Sasa Bumula Wajaluo kupiga kura, si watu wa Bungoma tulipiga kura na sisi tunaumia. Kwa nini tunaumia? Kwa sababu mbunge wetu anapinga serikali, anapinga governor, anapinga speaker of the National Assembly, anapinga president. Uta expect aje maendeleo ikuje? Mheshimiwa Jack Wamboka, tunakuomba ukuje ufanye maendeleo hapa hivi. Na sisi tafadhali, Mheshimiwa Jack Wamboka, fungua macho. Time imeisha. We are just in optimum Period. Watu wanakimbia, they are just mobilizing resources. Mheshimiwa Jack Wamboka, it has been only one year ndio tuende kwa election. Mheshimiwa Jack Wamboka, tunakuomba kuja ufanyie wananchi wa Tabuti, wamelia sana.
Wenye kutujua wanatujua kwa kazi zetu, na wanaotutafuta wanajivunia kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama na marafiki. Sisi ni SuccessHerb Media. Jiunge nasi kwa kazi nzuri zenye ujasiri unapotazama. Subscribe kisha upige simu 0728 052 074 Bungoma Town.